Bwana apewe sifa. Mpendwa mkuu wa jimbo la Magharibi, Mchungaji John Mwasakilani, mpendwa mchungaji wa usharika Mchungaji Ezekiel Mwandugulile, wapendwa washarika wa Tunduma, tunayo furaha kubwa sana kuwa miongoni mwenu leo. Bwana apewe sifa. Na ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa huyu amekuja saa ngapi kutoka Tukuyu? Uliyekimbilia kuja huku? Hukuniaga lakini. Mwimbaji wa kwaya Peace Band pale Tukuyu, sasa nashangaa namkuta huko. Naomba niseme haya machache. Nilipanga kusali hapa kwa nia moja tu, kuja kumshukuru Mungu pamoja nanyi. Yapo mengi ambayo hayapimiki Mungu ameyafanya. Lakini ninyi usharika wa Tunduma, bega kwa bega mlikuwa karibu kwa ajili ya kuyabeba mazito yale, kuomba, kuombea na namna ambavyo mlitoa sadaka zenu kwa namna nyingi. Mungu awabariki sana. Ndio maana nilitamani sana siku hii ifike upesi, kwa sababu niliona kama nachelewa hivi. Ile kazi mlioifanya tarehe 5 mwezi wa 6 kwa ajili ya kuandaa ibada ya wafu, kuombea na kushiriki, mlishiriki kwa 100%. Alama zenu zimebaki mpaka leo Tukuyu. Mpendwa mkuu wa jimbo, ninakushukuru wewe binafsi kuhamasisha jimbo hili kwa ajili ya kufanya vile. Hamwezi mkafahamu kirahisi, lakini kwa kufanya vile mlimwaibisha sana shetani. Kwaya ya Tumikeni, kwa tukio leo mlilofanya mlimuingiza hasara sana. Nimesikia kwenye matangazo mambo mazuri, mengine ya kuumiza. Naomba niwape pole sana kwa ajili ya magumu mliopitia, na hasa mambo ya ajali yaliyopita siku chache zilizopita. Tunamshukuru Mungu sana kwamba amewaponya watumishi wake. Poleni sana sana, lakini tuendelee kuombea ndugu zetu ili Mungu aimarishe afya zao warudi kwenye utumishi. Lakini nimesikia mambo ya baraka pia kwamba kuna semina ya neno la Mungu ambayo inaanza leo. Sikufahamu wakati nakuja. Mchungaji kiongozi wa ushirika, hongera kwa mipango mizuri. Nilikuwa naongea na Teddy hapo, kasema na nitasema baadaye wakati namsimamisha hapo kwamba una kazi ngumu kweli. Sasa hivi unatakiwa uje mara nyingi, sio Tunduma tu na mahali pengine. Nimemwambia, lakini tutapanga vizuri. Kwa hiyo nawashukuru kwa ajili ya baraka hizo. Sikufahamu kwamba kuna mambo mazuri hapa, lakini kwa kuwa nimesikia hapa nikasema angalau na mimi nishiriki, nionje kidogo baraka kabla siondoka saa 8, angalau nishiriki kwenye ufunguzi alafu ndipo niondoke. Hongera kwa mipango mizuri halmashauri ya usharika pamoja na Wakristo wote. Nimesikia habari ya vibanda mnavyojenga huko Songwa, lakini nimeona macho yangu jinsi maendeleo mengine yanaendelea kwa ajili ya kukamilisha ukumbi. Mmepiga hatua kubwa sana. Sadaka yenu sio bure. Mungu akaibariki na abariki kazi ya mikono yenu. Lakini niseme haya sasa, sisi kule ofisi kuu tumepanga hivi, tunatamani zamu hii iwe ya majukumu ya uinjilisti, ibada au uchaji pamoja na ushuhuda mwema. Tutatembea na hayo. Nimemwambia msaidizi wa askofu, mahali pote tunapokuwa tusiache kuliombea kanisa la Mungu, lakini tukihimiza Kazi ya Injili isonge mbele na maisha ya ibada. Anawasalimia sana, yuko ushirika wa Lukasi, jimbo la Kati. Wanaotoka Lukasi wanakufahamu. Kwa hiyo amenituma niwasalimie. Nimesema hilo tutahimiza, na